Time ya kuchagua ni nani ndo atarun kama flag bearer wa opposition. And hiyo Rainbow Coalition ilikuwa na a meeting pale Serena Hotel and walideliberate wakasema wacha Nyachae basi akuwe our flag bearer. But mzee Rao ni kama hakuwa anataka Nyachae, and of course Nyachae alikuwaga ni party moja na Rao. Mzee Rao hakuwa ni kama Rao alikuwa anangoja achaguliwe ndo atakuwa flag bearer, but it didn't happen. So Nyachae, kina Kalonzo alikuwa, Rao mwenyewe alikuwa, kina Paul Muite, kina so wakachagua Nyachae akuwe flag bearer wa outfit yao. But the same afternoon wakapatana pale Uhuru Park, crowds zilikuwa zimegather, wanajua hey, opposition imeungana, tunataka kujua ni nani ndo atakuwa. So hiyo siku vile Rao alipanda kwa podium alisema "KIBAKI tosha." Nyachae alibaki ameshindwa, rada, kwani kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo meeting alibaki ameshangaa, kwani Raila ako mavitu? But sasa Raila alikuwa serious, hakuwa anataka Nyachae akuwe flag bearer, akakuwa ikabaki basi ikuwe tu hivyo vile ashasema juu mmeaddress gathering yenye ni anticipating na ni gathering nyingine big. Ile design hii ikishasemwa imesemwa, media imeshachukua ime run with it, hamwezi control hiyo damage. So ikabaki ni KIBAKI abaki KIBAKI tosha. So I think Kenyans hawaongeleleangi hiyo betrayal ya the betrayal that Raila gave to Nyachae, hawaiongeleleangi as much, and I think the reason is simple, because KIBAKI vile alipatiwa mantle ya wewe ndo flag bearer na wewe ndo unaenda kukuwa president next, aliichukua na ikaifanyia and then KIBAKI alikama akakuwa preso mfiti ukicompare na the previous one, which is Moi, alikama akakuwa mfiti. So I think ilifanya wasee wakasahau Nyachae ndo angefaa kukua kwa hiyo position.